Disemba 15, 2024, MwAnA kWeTu akiwa mjini Musoma aliamua kutoka pahala alipo na kwenda kununua mahindi ya kuchoma, maana alikuwa na hamu nayo. Akiwa njiani aliwakumbuka watu wawili, mmojawapo balozi mdogo wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, Balozi Oystein. Moyoni mwake akisema kesho yake, yaani Disemba 16, 2024, atatayarisha makala moja nzuri juu ya kiongozi huyo. MwAnA kWeTu akafika kwa mchuuzi wa mahindi na kununua mahindi mawili na kuanza rudi zake kwake mdogo mdogo, maana yeye ni bingwa wa TZ Nyayo. Akiwa njiani anarudi, akakaribia nusu ya safari yake, akapigiwa simu na baba yake mzazi Mwalimu Francis Makwega akisema, wewe Mswahili kwema, habari za mkoa wa Mara? Huko si ndio nyumbani kwa mchonga meno Julius Nyerere? Hawajambo Wasandawe? Baba wa MwAnA kWeTu ana umri wa miaka 75. Haya maswali yalihitaji majibu na majibu yake yalikuwa haya: kwema mzee, huku Mara ni kwema kabisa. Huku ni nyumbani kwa mchonga meno Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Wasandawe hawajambo.
Kange. Huh. Klemse no.
Iyo se kuta iyo kambona iyo staka la le tengwana hospital la saka akse.
Eh. Ah, tiga sin kwa hiki sui ki kwan tsi.
Eh.
Eh.
Iyo la le baba la le. Makolai. Makolai baba.
Ah, ngati gora mo kola si.
Makolai ko iyo.
Maraba.
Eh? Le ba ngoko ga.
Rapuki. Eh hwe.
Eh.
Are.
Yakazungumzwa mazungumzo mengi na mwisho wa yote mzee huyu aliagana na mwanawe katika simu, kisha MwAnA kWeTu kufika kwake na kuyafakamia mahindi aliyonunua.
Eh, araka yo. Ah, eh. Eh.
MwAnA kWeTu akiwa pahala alipofikia akajiuliza, hivi makabila ya mkoa Mara ni yepi?
Eh, oh,
Inakuwaje mzee huyu wa miaka 75 anasema Wasandawe hapo mkoa Mara hawajambo? MwAnA kWeTu akatafuta majibu. Mkoa wa Mara una eneo la kilomita za mraba 30,150. Kati ya eneo hilo kilomita za mraba 10,942 ni eneo la maji sawa na asilimia 36, na kilomita za mraba 19,208 sawa na asilimia 64 ni eneo la nchi kavu. Katika eneo la nchi kavu kilomita za mraba 9452.34 sawa na asilimia 49.2 ziko katika hifadhi ya wanyamapori ikiwamo hifadhi ya taifa ya Serengeti, mapori ya akiba ya Ikorongo na hifadhi ya jamii ya Grumeti na Ikorongo. Ukiondoa eneo hilo, mkoa huu unabakiwa na kilomita za mraba 9755.66 sawa na asilimia 50 ya eneo la nchi kavu kwa ajili ya kilimo, mifugo na makazi. Mkoa huu unapakana na nchi ya Kenya na Uganda upande wa kaskazini, Mikoa ya Kagera na Mwanza, upande wa magharibi mkoa wa Simiyu na upande wa kusini, na mkoa wa Arusha kwa upande wa mashariki. Kiutawala, mkoa huu umegawanyika katika wilaya sita ambazo ni Musoma, Butiama, Bunda, Serengeti, Tarime na Rorya. Historia ya mkoa huu inaanzia mwaka 1961 ukiwa pamoja na mkoa wa Mwanza na Shinyanga ya sasa, wakati huo ukijumuishwa kwenye East Lake Province. Makao makuu yakiwa Mwanza. Miongoni mwa wilaya zilizounda East Lake Province ni pamoja na wilaya ya North Mara, South Mara, ambapo ndiyo chimbuko la mkoa wa Mara ulioanzisha mwaka 1963 ukiwa ni miongoni mwa mikoa 31 ya sasa. Tangu wakati huo makao makuu yakawa Musoma mpaka sasa. Mkuu wa mkoa wa kwanza wa mkoa wa Mara anaitwa John Samuel Malecela ambaye aliongoza mkoa huu kati ya mwaka 1963 hadi mwaka 1965. Mkoa wa Mara ni chimbuko la viongozi mashuhuri akiwamo rais wa kwanza na mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Nyerere ambaye alizaliwa Aprili 13, 1922 katika kijiji cha Butiama na kufariki na kuzikwa katika kijiji cha Butiama. Isitoshe, mkoa wa Mara una makabila mengi kuliko mkoa wowote wa Tanzania kama vile Waluo, Wajita, Warulia, Wazanaki, Wakuria, Kabwa, Wakiroba, Wasimbiti, Wangorome, Wakwaya, Waikome, Wanata, Waisenye, Waikizu, Wasizaki, Wasukuma, Wataturu na makabila mengine kama Wanandi, Wakisi na Wamarongi. Hapa hapa MwAnA kWeTu akajiuliza, hivi ni kweli baba mzazi wa MwAnA kWeTu anaweza kukosea na kupitiwa kusema hawajambo Wasandawe?
Tangwara we so balon tela mana seta. Ari baba ne te thaba we Ngogon ki ta khwen.
Mana Kwa tlhasi yo ware. Chia so ta tlhaso. Hikin hisin kwanti hikin hiswe ki kwanti. Heu ko gas ye pindi gase tsakwen wa.
Sandawa.
Sanzawa tse. Ai ne se si beba cheki on.
Te Ari.
Beba. Hi ka ye o si. Awena.
Nambo. Ko yo tela maka wa cho kwa.
MwAnA kWeTu akajibu akisema, abadan, baba yangu hawezi kukosea, labda mizimu ya Kipogoro imemjia kuwa MwAnA kWeTu hapo Musoma mkoani Mara atapata rafiki Msandawe. Swali lingine likamjia MwAnA kWeTu, je, kama machale ya baba MwAnA kWeTu ni ya kweli, je, rafiki huyu hapa Musoma atakuwa mrembo wa Kisandawe? MwAnA kWeTu akacheka moyoni akikumbuka nukuu hii: kila raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayo haki ya kwenda kokote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuishi katika sehemu yoyote ile, na pia ana ruhusa ya kutoka nje ya nchi hii na kuingia, na pia haki ya kutoshurutishwa kuhama au kufukuzwa kutoka katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sa kota mu ta khewa do lo nga.
Tenga nga.
Huku akitafakari haya, MwAnA kWeTu akasema kama walivyo Wajaluo, Wakuria na makabila mengine wametapakaa nchi nzima, hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa kabila la Wasandawe. Hata hapa mkoani Mara lazima watakuwepo. MwAnA kWeTu akasema, baba wa MwAnA kWeTu hakosei, baba yangu hakosei. Hapa hata ibara ya 17 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalipigia chapuo hili.
MwAnA kWeTu kumbuka yuko wake hapo hapo akajiuliza, je, Wasandawe ni kabila la mkoa gani? MwAnA kWeTu akapata jibu kuwa Wasandawe ni kabila linaloishi hasa katika eneo la katikati ya Tanzania kama vile Dodoma, Singida na Manyara kwa wingi, japokuwa sasa jamii hii imesomesha watoto wao, kwa hakika wametawanyika pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni nchi huru. Baba wa MwAnA kWeTu hawezi kukosea. MwAnA kWeTu akajiuliza, ati Wasandawe ni jamii ya namna gani? Wasandawe ni jamii ya watu wengi wafupi na weupe. Wanawake wao wana maumbo mazuri ya kuvutia. Wakiwa wajawazito hawaruhusiwi kula asali wala mayai wala nyama, na mtoto mara zote ni mali ya baba, huku majina yao yanayotumika wana majina ya wakati, majira na hata majina ya miti. Haya, msikilizaji wangu, ni maelezo kutoka Wikipedia. Je, Wasandawe wenyewe wanasema nini?
Mama akipata ujauzito kuna masharti yapo. Akipata mimba kuna vyakula ambavyo anazuiliwa. Asile mayai kwa sababu akila mayai atamzaa mtoto haoti nywele. Nywele hazioti maana yake. Vyakula vingine asali, akisha kula hiyo nani anajisikia kichefuchefu. Ndio maana yake hali asali. Tunazingatia tu wote. Yaani ukiambiwa usile chakula hiki tunazingatia. Ndio. Na ninavyojifungua kuna vyakula vipo ambavyo naambiwa usile. Unakula mlenda, unakula maziwa, nyama usile. Unapewa muda mpaka utakapotumia hayo vyakula. Kama hii nani hii, kama nyama utakula wakati ukijifungua unakula mlenda tu bila ya chochote. Hivi unapika hivi vitu na chumvi unakula. Maziwa unakula, lakini nyama hauli. Wanasema ukila tumbo inajaa.
Kwa hakika Wasandawe wanajihusisha na kilimo, hapo hapo wanaendesha pia uwindaji, huku chakula chao kikubwa cha asili ni nyama. Wataalamu wa lugha wanazigawa lugha zinazozungumzika Afrika katika makundi kadhaa, hasa kusini mwa jangwa la Sahara katika makundi manne. Kuna lugha za Kibantu kama vile Kingoni, Kisukuma, Kinyakyusa, Kihaya na kadhalika. Alafu kuna lugha za Kikushi kama vile Kiiraki. Zipo pia lugha za Kiniloti, yani kama vile Kimasai, Kimang'ati, na mwisho kuna lugha za Kihosani. Mfano mzuri ni kabila hili la Wasandawe pamoja na ndugu zetu Wahadzabe.
Yaani hayo majina tunapowazaa watoto tunazingana na ule wakati unapomzaa yule mtoto. Ukimzaa masika unamuita bari. Ukimzaa kiangazi koka, na mengine tunarisi majina ya haya mamiti tu. Kuna ashe, zipo tu nani hii mamiti miti tunawekea hayo ashe, kopi, ndio majina ya sisi Wasandawe. Tunazingatia hao majina kupitia mababu zetu. Babu wanapofariki hiyo jina hutasahau. Mpaka lazima utakapompata mtoto utamtusia hiyo jina, lazima ni lazima. Sisi zamani Wasandawe tunawekea kwa ajili tumeachiwa na mababu zetu, lazima hayo majina tusiyaache. Hiyo ni lazima tusiache tu, lakini sio madawa.
Hapa Tanzania lugha zote hizo zinazungumzika. Hata hivyo, Kibantu kinazungumzwa na wengi sana. Kihoksan kinazungumzwa na wachache sana. Kwa Afrika ya Kusini, Xhosa ni mfano mmojawapo wa Wabantu, na mfano wa Khoisan ni Khoikhoi na San. Wazungu waliwaita hawa jamaa kama Mabushman. Hata hivyo, hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Wasandawe ambao kimsingi ni Khoisan Na kabila na Xhosa wale Wabantu wa Afrika Kusini. Kufanana kwa lugha zao hawa jamaa kunatokana na ile lugha yao inayokuwa inatumia kama kukliki, yani kugonga gonga, na inatokana na mwingiliano wa jamii za kitamaduni.
Jitadi mandu ansene. Kosus gaware. Kosus. Lakini kose gonga iswe. Kona watiga. Esu lao si tlasuga. Mansa mansa sa tlasa mansa tlasa lakini ngomoson ki kenzo.
Hobe ka arika osika hobe. Ela le tlasuga punwe wa.
Mana isa ka ko kona eusi. Aka punwe to koga. Hi hoto si osi. A chechiga. Are checha. Saisa ye sa ayu si iswe si ha su tin mokola si na. Teta changanyika ga.
Inaaminika kuwa Wabantu wa Afrika ya Kusini wana asili ya eneo la maziwa makuu ya Afrika Mashariki. Kuhusu Wasandawe, michoro ya mapangoni inaonyesha kuwa walikuwepo eneo hili miaka mingi sana iliyopita. Kumbuka MwAnA kWeTu yupo kwake, baadaye akauchapa usingizi. MwAnA kWeTu kulipokucha akakutayarishia makala haya.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu nahofia utanitesa mie. We mtoto wa mjini umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kanizadia pigo. Nikikukabidhi moyo wangu naogopa nikikukabidhi moyo wangu. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi, ayo, nina wasiwasi, ayo, nina wasiwasi, ayo, naogopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi, ayo, yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea, hayo mapenzi ya kioo.
MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Kumbuka tu msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu aliulizwa swali na baba yake, je, Wasandawe hawajambo? Swali hili likaiweka kiporo makala ya balozi mdogo wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, Mheshimiwa Balozi Temu. Makala ya Balozi Temu itatayarishwa siku nyingine. Kwa hakika msikilizaji wangu, na kwa kiasi umelifahamu kabila la Wasandawe. MwAnA kWeTu sasa yupo mkoani Mara, anaendelea kumsaka yule binti wa Kisandawe ambaye baba yake alimuulizia. MwAnA kWeTu anaye hakika atampata tu, na siku hiyo atakapompata ataamua kama atayarishe makala akusimulie ama la. MwAnA kWeTu upo?
Mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi, ayo, nina wasiwasi, ayo, nina wasiwasi, ayo, naogopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi.
Je, makala haya ayaiteje? Wasandawe hamjambo? Au nyumbani kwa mchonga meno? Au makala ya Balozi Temu yawekwa kiporo? MwAnA kWeTu anachagua kuwa makala ya Balozi Temu yaweka kiporo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ukicheka ya kuchekea, hayo mapenzi ya kioo. Mwenzako wasiwasi wangu, ni kweli utakidhi haja yangu, uwe kidani changu, muda wowote umezunguka shingo yangu.
Jeni nyanyase kisa uwezo sina. Kanipa mapenzi kwa sababu ya jina. Nikikukabidhi moyo wangu, ogopa nikikukabidhi moyo wangu. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi. Mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi. Mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Nina wasiwasi, ayo, nina wasiwasi, ayo, nina wasiwasi, ayo. Nagopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi, ayo yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi. Ukicheka ya kuchekea, hayo mapenzi ya kioo.